So raising disciples is a systematic activity. Sawa. Kama huwezi kuwa na proper way of arranging thoughts, you cannot raise disciples. Huwezi kutengeneza wanafunzi kama una jump jump tu jukwaani Jumapili, Jumatatu, nini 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 nini. Kuna muda unatakiwa mkae chini mpange thoughts. Kwani Paulo alimaanisha nini hapa? Kwani mwandishi wa Ibrania alimaanisha nini hapa? Those are questions. Sasa ilifika hatua kwa Wakristo is a sin to ask a question in the church. Sema mambo ya imani, mambo ya imani sio kuuliza uliza. Wewe meza tu. Mtu mmoja akaniambia, it seems you think too much. Kwa nini una sasa hii kazi ya akili ni nini? You think too much. Unamjua Musa kweli? Unamjua Paulo? Go and check how he arranged thoughts. Hizo nyaraka ukisoma za Paul, hakuwa anapanga thoughts. He was arranging thoughts.